Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tunataka tujifunze. Je, ni mtu ambaye unahitaji uwe rafiki wa Mungu, utembee na Mungu, umwamini Mungu na uone matokeo yake? Mungu ni Mungu ambaye ni mwenye rehema na neema kwa wale ambao wanampenda, lakini ana mapigo na kiboko kwa wale wanaomchukia au wanaompuuza. Kwa hiyo ili uweze kutembea na Mungu lazima ujifunze jambo hili. Mungu ni mume wa wajane na baba wa yatima, lakini pia Mungu ni Mungu mwepesi wa kusamehe, si mwingi wa uchungu wala hasira. Lakini pia lazima tujifunze kwamba Mungu ni Mungu ambaye anawapenda watu wote na kuwaombea na kuwabariki watu wote. Sasa kuna vitu hivi lazima tujifunze ili tuweze kutembea na Mungu. Kwanza lazima tujue Mungu ni Mungu anayetoa, anayebariki watu, anayewasaidia watu, anayejitoa kwa ajili ya watu. Sasa jiulize swali hili moja, wewe umeshajitoa? Maandiko anasema ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza mstari ule kuanzia wa 6 mpaka wa 20, anakuambia wasaidie yatima, wajane na watu walioonewa. Lakini Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kuna watu leo hawana muda wa kuwasaidia wahitaji, kuwasaidia maskini, kuwasaidia wageni. Hawana muda wa kuwasaidia yatima na wajane. Sasa unategemea nini utapata kwa Mungu? Maana hiyo ndo njia pekee ya kumpendeza Mungu. Wengi tunapoenda kanisani, ni kweli tunaweza tuhusike kwenye kazi ya Mungu, lakini watumishi kuwafundisha watu namna ya kutembea na Mungu na ili wajipatie baraka pia wafundishi. Ni kweli jitoe kwa kazi ya Mungu kwenye madhabahu, lakini usisahau pia kuwasaidia wale watu wake ambao hawana msaada. Kumbuka wajane, yatima, maskini, wahitaji, wageni ni watu ambao asilimia kubwa hawana msaada kwa wakati huo. Wanakuangalia wewe ili waweze kupata matokeo. Sasa kama wanakuangalia ili waweze kupata matokeo, utafanyaje ili uweze kufanya mapenzi yake Mungu?
Hatari.
Kwa hiyo jifunze kutembea na Mungu, jifunze kuishi maisha yanayompendeza Mungu, jifunze kuishi maisha ambayo yanampa Mungu tumaini, jifunze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu.
Eti kwa kweli.
Na ukiweza kuzingatia hayo, ukiweza kufanya hayo, ukiweza kuliamini hilo, na Mungu ataweza kukutumia, ataweza kukufurahia na utaanza kupata matokeo kwenye maisha yako. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.